Hello. Hello. Msalimu jirani yako na mkaribishe katika ibada ya leo. Mwambie Baba Masi amekusalimu. Umemwambia nani amemsalimu? Thank you. Kwa majina naitwa James Karuri. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimekuwa mchungaji wa moyo wangu na nafurahia na kujivunia wokovu kwa sababu ni kwa neema yake tu nimepatikana uweponi mwake. Bwana atukuzwe. Pia ukiniita Baba Masi nitafurahi, Baba Ruth nitafurahi, Baba Grace nitafurahi, Baba Hope nitafurahi, na hatimaye Baba Evans nitafurahi. Ni wangapi hae? Thank you. It's a milestone, si ni neema tu Bwana imetubeba. Bwana tukuzwe. Jumapili iliyopita wakati wa mafundisho tulijifundisha kuhusu nini? Aha, wengine long suffering, wengine yes. Usiogope, yote ina depend mwalimu aliyekufundisha, shule uliyoienda. Nasema ya kwamba wale ambao wamesema ni long suffering ni ukweli, ambao wamesema kwa Kiswahili ni uvumilivu. Najua Jumapili tulijaribu kuangalia uvumilivu wetu. Kiingereza ingine inaita patience, ingine inaita long suffering, na hivyo tukaangalia definition ya hiyo long suffering. Ukiangalia ni kwamba kuna kuteseka kidogo ama kuteseka kuna vuta kidogo, na hivyo katika hali hiyo ya kuteseka matumaini ya Bwana yanapatikana ama matunda ya Mungu yanapatikana. Bwana asifiwe. Na kisha pale pale Jumapili hiyo nikaomba kwa sababu ya wale ambao ni watoto wetu walio shuleni, wale ambao wako college, ambao wako mbali na wazazi wetu, wako mbali na nyumbani kwao. Bwana atukuzwe. Nikawaomba jambo moja ya kwamba kama kuna reward ambao mnaweza pea wazazi wetu ni kuhakikisha ya kwamba mnawapatia wazazi the best katika kile ulichoenda kufanya kule shuleni, iwe ni katika chuo kikuu, iwe ni katika zile colleges. Fanya hima, fanya bidii ili kuhakikisha kwamba una produce the best. Bwana sifiwe. Hivyo hayo mengine ambayo yanaenda kufanywa kule na si in the line ya kile kilichokupeleka, achana nayo. Nataka tu, kwa sababu si ujumbe wangu, nahimizika nikwambie, kwa sababu mara nyingi wanadada wetu ama watoto wetu wa kike hao ndio huumia zaidi. Kwa sababu gani? Wanapojipata ya kwamba wamepata mimba za mapema, wanakuwa wale victim, kwa sababu mara nyingi wana drop out of school, na hivyo basi wale wavulana ama ndugu zetu wa kiume wao waliokuwa concerned na lile jambo, wao wanaendelea. So nataka nikuulize, are you a destiny? Are you a destiny killer or a destiny connector? Bwana atukuzwe. Wewe ambaye unasikia sauti hii, nataka ujiulize, are you a destiny killer or a destiny connector? Mtu anifungulie, na si kwamba na kuweka uoga.
Kitabu cha Judges chapter 1, si ujumbe wangu. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, kwa sababu ya muda nitasoma tu mlango wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko inasema ya kwamba ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea. Tazama, nimeitia hiyo nchi mikononi mwake. Ndipo Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake, kwea wewe pamoja nami katika kura yangu, ili tupate kupigana na Wakanani. Kisha mimi nami nitakwea pamoja nawe katika kura yako. Basi Simeoni akakwea pamoja naye, Yuda akakwea naye pamoja naye. Bwana akawatia Wakanani Waperizi mikononi mwao, nao wakapigana huko Bezeki watu 10,000. Mstari wa 3, wakampata huyo Adoni Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanani na Waperizi. Mstari wa 6, lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba, vya mikono na vya miguu. Mstari wa 7, Adoni Bezeki akasema. Naomba uangalie mstari huu wa 7. Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi. Mungu amenilipa vivyo. Wakamletea Yerusalemu, naye akafa huko. Bwana asifiwe. Maandiko inaeleza ya kwamba baada ya Yoshua kufa, wana wa Israeli wakaulizana maswali. Nataka tu twende kwa sababu ya muda. Mstari wa 6 unaeleza ya kwamba Mungu alipowapatia ushindi Simeoni na ndugu yake, katika hali ya vita wakamkuta mtu aliyekuwa mfalme jina lake Adoni Bezeki. Na huyu Adoni Bezeki Waisraeli walipomuona, Biblia inasema ya kwamba walikimbizana naye, wakamwandama mpaka mahali alipojificha, na walipomshika wakamkata kidole gumba sini hii cha mikono na cha miguu. Nao mstari wa 7 unasema namna gani? Baada ya yeye Adoni Bezeki kuona jinsi ambavyo amefanywa, amekatwa vidole gumba zote za miguu na za mikono, na akasema, akakumbuka jambo moja, ya kwamba Bwana amemulipa kwa sababu wafalme 70 aliyopigana nao alihakikisha kwamba amekata vidole zao za mikono na za miguu za gumba, wakaokota makombo katika meza yake chini. Hivyo alipokatwa alikumbuka jambo moja, ya kwamba ni Bwana anayemlipiza kile alichokifanya. Bwana atusaidie. Nataka kusema nini ndugu zangu na dada zangu?
Ya kwamba kile ambacho unakifanya leo hii, kiwe ni kizuri utakilipia, kiwe ni kibaya utakilipia. Adoni-Bezeki baada ya kukatwa, hapo ndipo ufahamu ulipomrudia na akakumbuka namna gani ya kwamba wafalme 70 walikatwa kwa amri yake. Na hivyo ukisoma mstari wa 7 anasema nini? Adoni-Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba na vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Ni ombi langu ya kwamba Bwana akulipe kwa mazuri utakayotenda, lakini ukifanya vibaya, jameni. Hivyo kwa wale ambao wanaona ya kwamba their destiny kila, Bwana akupe neema ya kuweza kubadilisha na ili Mungu akulipe kwa mazuri. Hiyo ilikuwa just by the way. Fungua pamoja nami neno la Mungu katika kitabu Sijawatia Hofu, lakini nimeona nikueleze hivyo ili ufanye mazuri, kwa sababu ukilipa, ukifanya vyema utalipwa kwa wema. Na wewe ambao unatazamia kuharibu watoto wenyewe, kumbuka ya kwamba Adoni-Bezeki aliangalia na kuona ya kwamba ni kwa sababu analipwa kile alichokifanya. Fungua pamoja nami neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 36. Ujumbe wangu wa siku hii ya leo ni kwamba na Bwana na akupe nafasi ya pili ya kuandika kile kilichochomwa. Bwana asifiwe. Aha, tuko pale. Bwana na akupe nafasi ya kuandika mara ya pili kile kilichochomwa. Mstari mlango ni wa 36, tutasoma tukirukaruka kwa sababu ya muda, kwa sababu tunayo mambo mengi ambayo yako mbele zetu. Mwandishi wa kitabu hiki Yeremia anasema katika mstari wa kwanza, ikawa katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, toa gombo la chuo ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote tangu siku hii, tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku ya Yosia hata siku hii ya leo. Huenda nyumba ya Yuda watasikia mabaya yote niliyokusudia kuwatenda, wapate kurudi, kila mtu akaiache njia yake mbaya, nami nikawa samehe uovu wao na dhambi yao. Mstari wa 4, kisha Yeremia akamwita Baruku na mwana wa Neria, na Baruku akaandika katika gombo la chuo maneno yote ya Bwana yaliyotoka kinywani mwa Yeremia, ambayo Bwana amemwambia. Yeremia akamwagiza Baruku ya kwamba mimi nimefungwa nisiweze kuingia katika nyumba ya Bwana. Basi enenda wewe ukasome katika gombo la chuo ambacho umeandika ndani yake maneno ya Bwana yaliyotoka kinywani mwangu, ukiyasoma katika masikio ya watu ndani ya nyumba ya Bwana.
Siku ya kufunga pia utasoma masikioni mwa watu wote wa Yuda watokao katika miji yao. Bwana asifiwe. Hello. Mwandishi wa kitabu hiki Yeremia anasema ama anaandika, anamwambia kwa Kiingereza anasema, ama hata kwa Kikuyu ama hata Kiingereza. Huyu Baruku alikuwa ni mtu wa karibu aliyemsaidia Yeremia katika hali yake ya uandishi. Na hivyo basi mara tu Mungu aliponena na Yeremia alihakikisha ya kwamba Baruku yuko karibu, na ili yasije yakasahaulika. Hivyo kile ambacho Yeremia alichokifanya ni kwamba mara tu Mungu aliponena na yeye yalihakikisha kwamba amemwambia Baruku, na ili akamsaidie katika hali ya uandishi, na ili baadaye ama baada ya hapo watu waweze kujifundisha na maneno yale, waweze kuhubiriwa na maneno yale, ni kwa sababu yamekwisha toka kwa Mungu na ameingia katika ama Mungu amekwisha nena na Yeremia, na kwa sababu Yeremia hatakuwa pale siku zote, hivyo akamwagiza mwandishi wake Baruku ili aweze kuiandika, na ili hata siku hii ya leo tuweze kuisoma, kwa sababu kama hangeweza kuiandika leo hii hatungeliweza kuisoma ama kuitafakari, kwa sababu yupo haingekuwepo. Lakini kwa sababu alitamani, alifahamu ya kwamba siku moja atakuja kuondoka, na atakapoondoka kutahitaji mafundisho, kutahitaji watu wahubiriwe, kutahitaji watu waweze kusomewa. Na hivyo basi kama yamekwisha kaa katika mawazo na akili yake, hayangepata kufundisha watu wengine. Na ndiposa mtu mmoja akasema ya kwamba kama kuna mahali tajiri, halo, kama kuna mahali tajiri ni kaburi, kwa sababu kaburi imebeba utajiri wa watu waliokuwa wachoyo, hawakuweza kuyaandika katika makaratasi tuyasome, lakini walikufa na maneno yaliyokuwa ya thamani katika maisha yao, hivyo hawakupata nafasi ya kuweza kuiandika. Hapa Biblia inasema ya kwamba Mungu akanena na Yeremia na akamwambia maneno haya ya kwamba andika maneno yote ambayo nimekwambia kwa sababu ya Yerusalemu na kwa sababu ya muda ya Yuda, na pia si kwa hao peke yake, hata sisi ambao tuko Mayanja, kwa sababu mwandishi anasema ya kwamba ni kwa sababu ya Yuda, Yerusalemu na hata kwa sababu ya watu wote. Hivyo watu wote tunakujia pale. Mwandishi anasema na namna gani? Ya kwamba Bwana akamwambia Yeremia ambaye alikuwa ni nabii ya kwamba andika maneno haya ambayo nimekwisha kuambia kwa sababu ya watu wangu. Na hivyo baada ya Yeremia kuambiwa, aliweza kumtafuta ambaye ni mwandishi wake, na alipoyaandika kuna maneno ambayo alimwambia mwandishi wake ya kwamba kwa sababu leo hii siwezi enda kanisani kama jinsi leo hatuko kanisani, hivyo basi ninakuomba ukaweze kwenda na kuyasoma, uhakikishe umeandika vizuri, uhakikishe umeyasoma vizuri, na si katika siri, mbali ni katika watu wote wa Yuda na wote watakaokuja siku hiyo ya kufunga, kama jinsi ambavyo leo hii mumetoka katika nyumbani mwenu, mumekuja katika nyumba ya Bwana. Hivyo Yeremia akamwambia Yakobo ya kwamba enenda Uhakikishe ya kwamba umewasomea. Bwana asifiwe. Halo, nataka kuuliza katika maisha yako, ni nini hiki ambacho Bwana alichokuambia ukaweza kuiandika? Ni maono yapi ambayo Mungu aliweza kukwambia ukaweza kuiandika? Je, uliweza kuiandika ama uliweza kuingia ndani ya moyo wako, na yalipoingia ndani ya moyo wako ukayanyamazia? Nataka kusema nini ndugu zangu na dada zangu, ya kwamba mara tu Mungu anapokuambia kitu ni vizuri kuwa makini, ni vizuri kusikiza, ni vizuri kuwa makini katika Mungu anapokuambia. Ni kwa sababu Yeremia alipoambiwa alihakikisha amekwisha fanya kama jinsi ambavyo Mungu amemwagiza, na akajua kwa sababu moja sitakuwa siku moja, hivyo yaweza kuiandika. Na alipoiandika akamwambia mwandishi wake, hakikisha jambo hili, watu wa Mungu watakapokusanyika ukawasomee. Mara tu utakapowasomea, halo, mara tu utakapowasomea, basi kuna uwezekano Mungu ataweza kugaili yote aliyokuwa amekusudia kuyatenda. Nataka kusema nini ndugu zangu na dada zangu, ya kwamba mara tu wakati ambapo Yeremia alipomwambia mwandishi wake aweze kuyasoma, yeye mwandishi wake aliweza kusoma, aliweza kwenda katika nyumba ya Mungu. Na kumbuke pale juu inasema ya kwamba ni katika mwaka wa 4 wa utawala wake Yehoyakimu ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda. Hivyo mambo ambayo alikuwa akiambiwa Mungu katika kusudi lake ilikuwa ni kwamba hao watu wasije wakaangamia, hao watu wasije wakaangamia katika matendo ama kwa sababu ya ghadhabu ambayo ama kwa sababu ya makosa ambayo wamefanya. Na hivyo Mungu akawaza katika moyo wake ya kwamba kama nitaambia Yeremia na anyamazie, watu wangu wataangamia. Na kwa sababu ninawatakia mazuri, ninawatakia ufanisi, ninawatakia kuendelea zaidi, ninawatakia utajiri, ninawatakia waweze kuishi maisha marefu, hivyo ni lazima waweze kusomewa. Na waliposomewa, Bwana asifiwe, huyu anaitwa mwandishi huyu wa kitabu wa Yeremia aliposomewa, alipoyasoma mbele za watu, kukawa kusanyiko kama hili katika nyumba ya Mungu. Na katika siku hiyo kukatokea mtu mmoja ambaye aliitwa Mikaya. Huyu Mikaya aliposikia maneno yote ambayo mwandishi wa Yeremia alipoyasema, akaghadhabika moyo wake. Alipoghadhabika moyo wake, akawaza ndani ya moyo, akawaza katika mawazo yake ya kwamba ni lazima niweze kumfikishia ambaye ni mfalme. Bwana asifiwe. Na hivyo alipowaza hivyo, wakati huyo mwandishi anaendelea kusoma, yeye alikimbia katika nyumba ya mwandishi wa mfalme. Na alipofika, ili usione kana kwamba nafikiri, ni vizuri tukaweze kuisoma. Aha. Mstari wa 8 unasema hivi: basi Baruku mwana wa Neria akafanya sawasawa na hayo yote ambayo Yeremia nabii amemwagiza akisoma katika chuo hicho, maneno ya Bwana ndani ya nyumba ya Bwana. Mstari wa 9, basi ikawa katika mwaka wa 5 Wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbio na kufunga mbele za Bwana. Basi wakati huo Baruku akayasoma maneno ya Yeremia katika nyumba ya Bwana, katika chumba cha Gemaria mwana wa Shafani mwandishi katika ua wa juu, mahali pa kuingilia kwa lango jipya la nyumba ya Bwana, akiyasoma katika masikio ya watu wote. Basi mstari wa 11, Mikaya mwana wa Gemaria mwana wa Shafani aliposikia maneno yote ya Bwana yaliyokuwa katika chuo hicho, akashuka akaingia nyumba ya mfalme katika chumba cha mwandishi, na tazama, wakuu wote wameketi humo. Hello, nimekwambia kwamba wakati ambapo Mungu alinena na Yeremia, Biblia inasema ya kwamba ulikuwa ni mwaka wa 4 wa utawala wa Yoakimu. Na basi wakati ambapo huyu Baruku alipoandika, ilipowadia wakati wa kusoma kile kilichoandikwa, Biblia inasema ya kwamba sasa ilikuwa imepita mwaka mmoja, kwa sababu ikiandikwa ilikuwa ni mwaka wa 4, na sasa wakati ambapo inasomwa ni mwaka wa 5, kumaanisha kwamba kulikuwa na kipindi cha mwaka mmoja. Na hapo wakati ambapo Baruku anasoma, Biblia inasema ya kwamba kukawa na mtu mmoja ambaye aliweza kusikia, na kwa sababu ya ule wivu ya kwamba hataki watu wa Mungu wasomee na warekebishe wapate makusudi ya Mungu, hivyo basi akakimbia na kumwambia Yehoyakimu ambaye ni mfalme, lakini hakwenda moja kwa moja, aliweza kukimbia katika nyumba ya mwandishi, kwa sababu si lazima ukienda kwa mfalme lazima upitie ofisi ya karani, si ndio? Hivyo aliweza kufika katika ofisi ya huyu karani, na baada ya kufika pale alipata serikali yote iko mahali pale, na akawaambia kile ambacho amesikia. Na alipowaambia wao pia, kwa sababu hawawatakii watu wao mazuri, hawapendi watu wao wakigairi, na ili makusudi na mapenzi ya Mungu yafike katika maisha yao. Hivyo basi kile walichokikusudia ni kwamba waliungana pamoja na yeye, wakamwambia ni lazima maneno haya yaweze kumfikia mfalme. Bwana asifiwe. Na hivyo basi hawakusita, walipowaza na wakashauriana wakakimbia. Nataka kusema nini ndugu zangu na dada zangu? Ya kwamba wakati ambapo Mungu alinena na wewe, maybe uingie katika ndoa, maybe uanzishe biashara, maybe uende katika mahali ambapo Mungu alikusudia ufike. Wakati Mungu alipoongea na wewe, ukaanza kuongea, na ulipojiexpress mbele ya watu, ukapatiana jinsi ambavyo uko na ratiba mzuri ya kufanya, uko na maono mazuri ya kufanya. Hapasipo kufahamu ni kwamba kuna Mikaya aliyesikia habari yako, na huyu Mikaya ni wale watu ambao tuko na wao hapa. Tuko na Mikaya wengi katika ibada hii. Tuko na Mikaya wengi katika in our society ambao hawatutakii mazuri. Kile ambacho wanatarajia ni kwamba wanaposikia ya kwamba leo hii Mama Esther anaenda kufaulu, wao wanakimbia mbele, na wanapokimbia mbele wanakushtaki kwake shetani ya kwamba huyu atafaulu, na anapofaulu ni nani huyo ambaye amefaulu kwao?
Wapendwa, wakati Yakobo anaenda kuyasoma, alijua, alifahamu katika mawazo yake jambo hili ya kwamba anawaambia watu ili watakapoghairi na kuacha njia zao mbaya waweze Mungu akaweze kuwafanikisha. Lakini kwa sababu kuna watu wanawatakia wakufe, wanafurahia kile ambacho unapitia sasa hivi, wanafurahia matendo ambayo ama maisha ambayo yanakuoppress, maisha ambayo yanakusukuma. Wanafurahia ndoa yako ishe, wanafurahia kazi yako ishe, wanafurahia watoto wako wasisome. Ni lazima wapeleke kwa mshtaki ambayo ni Ibilisi. Are you among us? Hello? Je, wewe ni Mikaya ambao hautakii ndugu yako vizuri, hautakii jirani yako vizuri, hauwatakii watu wenu wa jamii yenu wa familia yenu mazuri? Kile ambacho unawatakia ni hiki, ya kwamba waishi kuteseka. Samahani kama wanasiasa wetu. Unajua wakati mwingine naangalia wanasiasa na waangalia ni kama hawa watu Mikaya. Hakuna mwanasiasa atatamani uweze kufaulu, kwa sababu ukifaulu ukimshinda atakalia nani? Ataweza kuongoza nani? Hivyo wao hutamani siku zote tuishi chini, ili wapate siku zote kutuletea na kutupa tutarajie ile mbeho mbeho mbeho. Lakini katika jina la Yesu tutasimama na tutafanikiwa. Ni kwa sababu hatuishi kwa sababu yao. Hata kama watahakikisha ya kwamba wamepelekea wafalme wao, kuhakikisha kwamba wametudunisha, kuhakikisha kwamba wanatarajia ndoa zetu ziishe, maisha yetu yasambaratike, kazi zetu ziishe, lakini atukuze Mungu. Ni kwa sababu Bwana anaenda kutupa nafasi ya pili. Bwana asifiwe. Mstari wa 15 unasema maneno haya. Mstari wa 15, sababu ya muda. Aha, nao wakamwambia, keti sasa ukayasome masikioni mwetu. Basi Baruku akalisoma masikioni mwao. Ikawa walipoyasikia maneno hayo yote, wakatazamana kwa hofu, wakamwambia Baruku, hatuna budi kumwambia mfalme maneno haya yote. Wakamuuliza Baruku wakisema, tuambie sasa, ulipataje kuyaandika maneno haya yote kinywani mwake? Baruku kwa innocent. Mstari wa 10 na ngapi? Ni 17. Aha, 18 unasema, Baruku akawajibu, alinitamkia maneno hayo yote kwa kinywa chake, nami nikayaandika kwa wino